Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, Rigathi Gachagua wakati ambapo aliingia uongozini kama deputy president alisahau ya kwamba power is temporary. Rigathi Gachagua alifikiria ya kwamba uongozi ni kitu itahudumu for a very long time, bila kusahau ya kwamba ni temporary tu. Unajua Rigathi Gachagua pia ashaambia William Uhuru Kenyatta kwamba power is temporary, so usifikiria kwamba utaishi pale. And yeye pia akasahau ya kwamba power is temporary, akaingia ndani akaanza kufanya vituko. Unajua Rigathi Gachagua alikuwa anaamka usiku guys, 5, anaamka 5 wakati ambapo William Ruto alikuwa US. Then Raila Amolo Odinga alikuwa na lead maandamano hapa nchini Kenya ya amani, but Rigathi Gachagua mwenyewe alikuwa anaamka 5 anaelekea pale kutafutana na IG, ilikuwa Japhet Koome wakati wanakuwa na discussion jinsi ambavyo watakabiliana na Raila Amolo Odinga wakati ambapo atakuwa anaendelea na maandamano. Unafaa ukumbuke guys, gari za Raila Amolo Odinga zilikuwa zinapigwa risasi. Ilikuwa imefikia certain point Raila Amolo Odinga alikuwa anakuwa eliminated. Unaona? Because Rigathi Gachagua alikuwa in power. Then Rigathi Gachagua alikuwa na act kama Matiang'i wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta. Unaona? So don't forget that Rigathi Gachagua pia worked with Moi. Rigathi Gachagua worked as a personal assistant wa Uhuru Kenyatta. Na Rigathi Gachagua alifanya kama DO. Rigathi Gachagua was a member of parliament. Rigathi Gachagua now amefanya kama deputy president of the Republic of Kenya. So Rigathi Gachagua akawa na ujuzi wa ku make sure anamalizia Raila Amolo Odinga na waandamanaji. Unaona guys? So now cha kushangaza ni kwamba Rigathi Gachagua yesterday posted something kwa mitandao kwamba security agencies and William Samoei Arap Ruto waachane na maisha yake. You know guys, unaona? So these people hao majamaa wameanza kufuatilia Rigathi Gachagua. So Rigathi Gachagua aliamua kupost. Unajua Rigathi Gachagua alifanya job mzuri zaidi wakati ambapo aliona kitu kama hii imetendeka. Alichukua number plate, akachukua gari, design ya gari. Unaona? Na hiyo gari inasemekana ya kwamba number plate, unajua Kenya police ndio wanapenda kutumia gari yenye haina number plate. Unaona? Na inasemekana kwamba hiyo number plate ilikuwa registered kwa lorries. Unaona watu wangu, huyo ni Rigathi Gachagua analalamika kwa hiyo post. Real Rigathi Gachagua. Unaona? So mimi siamini kama ni Rigathi Gachagua saizi ndio huyu anajaribu kulalamikia security agencies ambao yeye alikuwa anajaribu kuwaongelesha ile wakati wa attack Raila Amolo Odinga wakati wa campaign. Unaona watu wangu? So you know guys, things are funny in Kenya. Unajua saizi kama opposition leader mkubwa wa Uganda Besigye anakuwa abducted hapa nchini Kenya, then anarudishwa pale Uganda. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba nobody is safe in Kenya. Hakuna mtu ako safe. Kama huyo jamaa anakuwa abducted na anarudishwa Uganda na ni opposition mkubwa ya Uganda, then hakuna mtu ako safe hapa nchini Kenya. Believe me or not. So Rigathi Gachagua, these people are trying to follow him. Na Rigathi Gachagua amejaribu kulalamikia ili chochote kimfanyikia ako na kila kitu, kwa sababu alichukua kila kitu kwa zile gari ambazo zilikuwa zimepakiwa mbele. Anasema kwamba zinapakiwa mbele ya entrance yake ya kuingia kwa boma pale Karen. Unaona guys? So things are not good. And I want just to show you why is it that Rigathi Gachagua ameanza kufanyiwa hivyo. Nataka nikuonyeshe. But before we continue, if it's your first time to watch video from this channel, then kwa moyo wako mkunjufu make sure una to join kwa kusubscribe hapo chini. Then guys, support yako kubwa kwa hii channel ni ku like video. Guys, ukisha like video, then YouTube community watakuwa na recommend kwa watu wengi. Unajua guys, ku like video hiyo inaonyesha kwamba unani support na tena pia tuna communicate.
Unaona guys, sijui kama tunapatana kufikia hapo. Kama tunapatana kufikia hapo, make sure una like video ili uweze kusupport hii channel, kwa sababu mimi nakuaminia wewe. Hii channel without you itakuwa ina head nowhere. This channel without you itakuwa inaelekea nowhere. Itakuwa imezima completely. But because uko pale, that's why unaona tunaendelea kupost, tunaendelea kufanya kazi ili tuweze kuendelea zaidi. Kwa hivyo guys, point number one, why is it that Rigathi Gachagua anakuwa anafanyiwa vitu kama hivi ambazo amejaribu kuzipost? Kwa sababu analalamikia kwamba security agencies wameanza kufanya kumfuatilia kila mahali anaenda wanamfuatilia. Point number one, kuna mtu anajaribu maybe kwa advice William Ruto kwamba ukitaka kuzimisha Rigathi Gachagua, now that unajua Rigathi Gachagua amekuwa impeached, but waja mzima Rigathi Gachagua anaweza simama nyuma ya mtu then I make sure huyo mtu anafaulu, kwa sababu tunaamini ya kwamba mountain inapeana 85% of votes. Hizo ndio votes ambazo William Ruto alifaulu pale mountain, ikafuatiwa na Rift Valley. Unaona? So kuna mtu anajaribu kuadvise William Ruto kwamba ukitaka kumaliza huyu jamaa, make sure unamfanyia vitu kama hizi, kwa sababu Rigathi Gachagua saizi akiingia mahali anafanya nini? Anashambuliwa, anashangiliwa. Unaona? Than William Ruto, than even Uhuru Kenyatta. Rigathi Gachagua saizi ako famous hapa nchini Kenya. Unaona? So William Ruto is wondering why is it that huyu jamaa nimemuimpeach na bado ana win support ya Wakenya. Kwa nini? So William Ruto ameadvisiwa maybe afanyie Rigathi Gachagua hivyo ndiposa aweze kuogopa kuendelea kwenda meetings, kuendelea kwenda kufanya siasa, unaona, kuendelea kwenda makanisani. Akifika makanisani awe mwenyekevu, awe mtulivu na asiwahi ongea. Unaona guys? Unaona guys? So William Ruto anaweza kuwa anaadvisiwa hivyo. Number two, hii kitu inaonyesha kwamba number two inaonyesha kwamba wakati ambapo Rigathi Gachagua anafanyiwa hivyo, then allies wake pia watakuwa wanakuwa scared. Unaona? Watakuwa wanaogofya. Watakuwa na wanafanya nini? Wanasongeshwa mbali kwa Rigathi Gachagua. Sababu Rigathi Gachagua sasa akifanyiwa kitu kibaya, then wataanza kufanya nini? Wataanza kusema kama Rigathi Gachagua ameanza kufanyiwa hivi na sisi allies wake wenye tunamchochea, so watasema tunamchochea and so on, so tusonge mbali. So hiyo ndo wanaonyesha kwamba iwapo tutafanyia Rigathi Gachagua hivi, then allies wake na wale pia ambao wanajaribu kutaka kujoin Rigathi Gachagua wataogopa wengi. Wengi watakaa mbali na Rigathi Gachagua, na Rigathi Gachagua hatakuwa na rafiki. Unaona watu wangu? So things are not good at all watu wangu. Hii Kenya imebadilika kabisa jinsi ambavyo inaendelea kumove. Unaona? So guys, William Samoei Arap Ruto ameweza kuaddress wa Kenya pale kwa bunge, na niko narudi na hiyo video jinsi ambavyo amejaribu kuzungumza pale, kwa narudi na hiyo full analysis. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. I'm Raipenda Evans from Raipenda Evans Online TV. Kuwa tuna siku njema. Bye bye.